Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tusikilize maisha ya watakatifu. Leo ni Mtakatifu Elizabeth Bisheye, mwanzilishi wa shirika, ikiwa leo ni Agosti 26. Elizabeth alizaliwa Ufaransa mwaka 1778. Baba yake alikuwa mtu wa maana sana serikalini. Elizabeth alipokuwa na umri wa miaka 19, baba yake alifariki. Alijifunza sheria na hesabu ili kuweza kuangalia na kutunza mali za familia. Ujuzi huo ulimfaa baadaye. Alipokuwa na miaka 24, aliandika nyuma ya picha ya Bikira Maria, "Mimi Elizabeth Bisheye leo najitoa mwenyewe kwa Yesu na Maria kwa milele yote." Picha hiyo na maandishi yake ipo bado mpaka leo. Wakati huu ulikuwa wa mapinduzi ya Ufaransa na mapadre walikuwa wanauawa sana. Elizabeth alizoea kukusanya familia mbalimbali ili kusali, kuimba na kusoma neno la Mungu. Alikuwa na uhusiano na padre mmoja ambaye baadaye alikuwa mtakatifu, Mtakatifu Andrea Funetti. Padre huyu alimkatisha Elizabeth tamaa ya kuingia utawa. Alisema, kazi yako iko duniani. Alimshauri aendelee na kazi yake. Kwa hiyo Elizabeth aliendelea kuwatembelea wagonjwa, wazee, maskini na kuwafundisha watoto wadogo. Baadhi ya marafiki zake walimsaidia katika shughuli hizi, na baada ya kifo cha mama yake mwaka 1804, kikundi hiki kidogo cha wanawake kilifanya nadhiri mnamo mwaka 1807, wakakiita Mabinti wa Msalaba. Kwa muda wa miaka 15 kikundi hiki kilianzisha nyumba 60 za watawa katika majimbo mbalimbali. Mwaka 1836 Elizabeth aliugua na baada ya miaka miwili hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliteseka sana, lakini kwa uhodari alivumilia na alikufa kwa amani jioni ya tarehe 26 Agosti mwaka 1838. Alitajwa mtakatifu mwaka 1947. Mtakatifu Elizabeth Bisheye, utuombee. Basi Mwenyezi akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.